Majira ya saa 5:10 tulipokea tukio la moto wa kituo cha mafuta, kituo cha Lake Oil ambacho kiko mkabala na Reni Hotel. Kikosi chetu kilifika hapa saa 5:20 na tuliweza kukabiliana na huu moto ambapo unavyoonekana moto umeanzia kwenye gari lilikuwa linabeba mafuta, na ndio hapo tunasema tuna uchunguzi wa ile tukio tutalianzia hapo. Lakini jeshi limefanikiwa kudhibiti huu moto huu. Utaona hili ni keji au ni paa ambayo imeungua. Tunaona upande wa kule kuna ile dispenser haijamalizikiwa bado fanya nini kuungua, na jengo la utawala tunaona tumeliokoa. Ni matatizo madogo madogo ya joto ambayo yamesababisha vioo vya jengo kupasuka. Pia tunaona kuna gari letu lile kule nyuma limeungua kwa mbele tu, lakini huku nyuma tumeokoa. Kwa hiyo eneo kubwa tumeliokoa. Kuna viwango vya mafuta ambavyo tumeviokoa. Petroli ni lita 41,000 ambayo tumeziokoa, zimehifadhiwa chini. Dizeli ni lita 40,000 tumeiokoa. Pia kuwepo kuna magari matatu ambayo yalikuwa yamejiegesha kwa muda. Na hao yote tumeweza kuiokoa, hajaweza kuungua. Hatuna majeruhi ambao kutokana na ile tukio letu. Pia hatuna vifo.
Kwa majina naitwa Ramadhani Baya Gulamali, ni mkazi wa Mwatulole, Geita. Chanzo cha ajali hii ya moto kama inavyoonekana hapa, kuna mteja wetu wa Magema huwa akiishiwa mafuta huwa anakujaga kuweka mafuta hapa gari ikiwa mbali. Kwa hivyo leo wakati wanaweka mafuta walikuwa wanaweka lita 4,000, lakini walipofika 3,000 wakawa wanamalizia container la mwisho lile, ndio ajali ya moto ikaanza kwenye gari pale kwenye betri, ikashika kule nyuma ambapo yalikuwepo mafuta, ndio ikasababisha hiki ambacho kinaonekana hapa.
Naitwa Juma Hassani, ni pump attendant Lake Oil Bomba Mbili Geita. Kati tunahudumia hii gari, mara kuna dogo mmoja akawa anapita kwa nyuma ambaye alikuwa anasimamia hii gari wakati tunahudumia, akaniambia kuna moto nyuma, kakimbia kwenda kuchukua fire. Cheki naona moto kweli, nikafyatua zile pini na kuanza kupuliza fire. Puliza mara fire naye akafika na mwenye gari naye akafika, tulikuwa tunasaidizana kupuliza fire hii kuzima moto. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini moto ulivyotuzidi nguvu ukawa mkali zaidi, ikabidi tukimbie, ndipo gari ikawa imewaka na kulipuka.